Ubaya kwetu dhambi ni namna ambayo kwanza ni namna njema. Tunajaribu tukuonesha watu kwamba kuna muda ubaya unaweza ukatumia kwa kulipa, lakini kuna muda ubaya unaweza kuingiza kwenye matatizo makubwa sana. Na sisi tuna take advantage kwamba ubaya ni ubaya. Kwa hiyo sisi hatukubali ubaya, ndio maana kwetu ni dhambi.
Kwamba uliposema unaweza kukuingiza kwenye matatizo makubwa, Simba wameingia wanakuingiza kwenye matatizo.
So umeongelea ubaya kwa ujumla, umeongelea ubaya kwa ajili ya Simba.
Kwa upande wenu umezungumza ubaya unaweza kuingiza kwenye matatizo.
Kuna muda unaweza kukuingiza kwenye matatizo. Tukiachana na ubaya kuelekea katika mchezo wa kesho, kwanza mchezo wa kesho ni moja kati ya michezo ambayo watu wanapaswa waangalie kwa makini sana, kwa sababu ni mchezo mzuri, mchezo ambao unaenda kuwakutanisha vijana na timu zote zina vijana ambao wanapambana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunaheshimu Simba. Simba ni timu nzuri, imefanya makubwa sana kwenye ligi yetu mpaka nje ya mipaka, umeona kimataifa wanatuwakilisha vizuri. Kwa hiyo tunaheshimu Simba, lakini hautakuwa mchezo rahisi kama watu wanavyofikiria. Utakuwa mchezo mgumu sana, ukizingatia pia Simba ana historia nzuri anapokutana na sisi, na sisi bado tunataka kuendeleza ile passion, ile imani ambayo tumeijenga kwa miaka mingi sana kwa washabiki wetu. Kwa hiyo hautakuwa mchezo mrahisi, ila utakuwa mchezo mzuri.
Ni namna gani matokeo ambayo Simba amekuwa akiyapata hapa yasiyoridhisha yanawapa ujasiri kama ambapo umesema mnahitaji kuendeleza kile ambacho mlikuwa mkifanya katika ngome ngumu, na siri hasa ni nini ya kuhakikisha kwamba nyumbani mmekuwa mkitamba kweli kweli?
Nahisi ni support tunaopata kutoka kwa mashabiki wetu, viongozi na wadau wa soka mkoani Kagera, lakini kikubwa sisi dhana yetu kubwa ni ipo tofauti na watu wanavyodhani. Hatuja focus kupambana tu kwenye mchezo wa Simba, lakini sisi inapokuja swala nyumbani tunaamini kama ni sehemu sahihi sana kwetu ambayo tunaweza tukapambana tukiwa tuko huru, tukiwa tuna support kutoka kwa washabiki wetu. Kwa hiyo siku zote nyumbani lazima ujenge mazingira mazuri, hata kwenye maisha ya kawaida lazima siamini kama kuna mtu anapenda kuharibu kuanzia nyumbani kwao. Kwa hiyo sisi tumeiweka hiyo na naamini ni moja kati ya nguzo ambayo inatusaidia. Hata tukiangalia point tunapo correct mwisho wa msimu, unaona kabisa nyumbani tunaokota point nyingi sana.
Mechi takriban 14, ushindi wa mechi mbili. Shida iko wapi mwalimu?
Ni hali ambayo inatokea kwenye mpira. Unajua sisi tupo na project ambayo ni ngumu kueleweka machoni mwa watu wengi, lakini ni project nzuri ambayo watu kama wataichukulia kwa uzito inaweza ikaleta tija kwenye mpira wetu, hasa kwenye timu za taifa na kwenye ligi kwa ujumla. Sisi moja kati ya project yetu ni kutumia wachezaji wazao ambao wana vipaji na wengi wao wakiwa ni vijana. Kwa hiyo tumejaribu kuileta hiyo, bado haija click sana, haijaanza kutupa matokeo mazuri, lakini tunaamini na kulingana na watu tuliokuwa nao na mpango wetu, tunaamini ipo siku watu watakuja kutuelewa, na sio siku nyingi, ni hivi karibuni tu.
Hamtakuwa mmechelewa
Siamini kama tutakuwa tumechelewa sana, lakini ndio maana pia tu katika dirisha hili la usajili tunaenda kufanya makubwa ili wachezaji tunaowaingiza kushirikiana na hao waliokuwepo wakikaa wakiungana vizuri, tunaamini watakuja kutuletea matunda makubwa sana. Moja kati ya watu ambao tunawaamini watatuletea mafanikio katika timu hii ni wachezaji wetu. Ndio maana mara zote tunawaamini, tunawapush, hatujawakatia tamaa, sababu tunaamini wana kitu. Basi tu ni matokeo ya mpira, kuna muda yanatokea yanakuwa sio mazuri, lakini tunaamini tupo katika njia sahihi sana.
kwa kwenye usajili dirisha hili, kipi kwenu kimeongezeka?
Kwenye usajili bwana, tumekuja kivingine, tumefanya roho mbaya.
Kwa nini nimesema hivi?
Tumefanya roho mbaya sana. Tumeshusha vyuma. Tumeshusha mashine za kazi. Tumeshusha vyuma viwili, kesho Mungu akijalia, watu wataviona pale uwanjani. Na leo usiku Mungu pia akisaidia, kama tukiendelea kupata pumzi yake, tutawatambulisha. Kwa hiyo ni wasitu washabiki na wadau wa mpira waendelee kuwa karibu na social network zetu, Kagera Sugar, Instagram na sehemu zote, Facebook. Leo majira ya saa 2 mpaka saa 3 tutatambulisha wachezaji wawili ambao tunaamini wataleta chachu, wataleta impact kwenye kikosi na kuna kitu wataongeza kwenye kikosi chetu. Ni wachezaji ambao ni wana uzoefu na ligi yetu na wameshawahi kufanya vizuri kwenye baadhi ya vilabu.
Kwa hiyo ni wachezaji wazuri.
Vikubwa nchini hapa.
Vikubwa shehe.
Mbona kama nia kweli kweli.
Sio kupania, unajua ligi ya msimu huu ni tofauti na misimu kadhaa nyuma. Watu wamejiandaa sana. Ukiangalia hata kwenye nafasi ambazo tupo, ukiangalia watu waliotuzunguka wamewekeza na unaona kabisa watu kweli wako serious katika uwekezaji, katika usajili, katika uendeshaji wa timu. Kwa hiyo sisi hatutaki tupate gap kubwa sana na wapinzani wetu, ndio maana tumeshtuka mapema na tumefanya kitu ambacho kitakuwa sahihi na kitakuja kutusaidia sisi kama timu.
Miongoni mwa vitu ambavyo CEO amevizungumza kwamba mnataka kumaliza mwaka vizuri, mnataka kula nyama.
Yes. Na ligi inasimama she, hapa kutakuwa na kilikizo fulani, kwa hiyo kila mtu anataka amalize vizuri. Hata ukikaa nyumbani unaonekana kabisa umetoka kazini. Kwa hiyo
Kwa maneno haya mnazidi kuutia ugumu mchezo.
sisi kazi yetu ni utendaji tu, kusababisha mambo yote yanaenda vizuri, lakini wachezaji ndiyo nguvu kubwa ambayo tunaitegemea uwanjani. Unajua mpira ni uwanjani. Haya maneno yote tunaongea, tunajifurahisha, lakini kikubwa ni on the field, kitu kinachofanyika uwanjani. Kwa hiyo kesho dakika 90 zitaamua nani amejiandaa vizuri. Nafahamu siku zote aliyojiandaa vizuri ndio mshindi wa mchezo. Japo matokeo yanaweza yasitoke kwa ushindi, labda kwa timu yote akatoka draw whatever, lakini sisi tunaamini kesho utakuwa mchezo mzuri kwa sababu Simba wana quality nzuri na sisi kwa maandalizi tuliyopata tunaamini kesho tutaenda kufanya kitu kimoja wonderful. Watu wajitokeze kwa wingi. Mimi nasema natamani kesho muda kama huu tuwe wote.
Unaonekana inachelewa hiyo.
Kuna kitu nakiona, sijui ni nini.
Mbona unawatisha mashabiki wa Kagera?
Sijui ni nini, wallahi kuna kitu nakiona, sijui ni nini. Ila mimi naomba tu Mungu kesho atuamshe salama, tukutane Kaitaba bana.
Tumeshuhudia utaratibu wa timu mbalimbali kuwa na motisha kwa wachezaji kwenye mchezo huu. Kuna bonus yoyote imeongezwa, imeongezeka tajiri?
Sasa hayo ni mambo ya kiutendaji ya ndani zaidi. Unafahamu kuelekea michezo kama hii mambo stories zinakuwa nyingi, lakini kwenye taasisi yetu sisi swala la motisha ni vitu ambavyo hatupendi kuvizungumzia sana nje, lakini unajua sisi ni taasisi kubwa. Kagera Sugar, ukiongelea Kagera Sugar ni kampuni ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa sukari East and Central Africa. Kwa hiyo tuko vizuri, haya mambo madogo madogo kama bonus sijui nini, sisi tumeshavuka huko jamani. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo, tunashukuru Mungu viongozi wetu wanatusimamia vizuri, wanatupa support pale ambapo wanaona kuna ugumu. Kwa hiyo kwa upande wa wachezaji mawazo yao ni kesho kucheza mpira tu, kila kitu kipo sawa. Ndio maana unaona tuko sehemu kama hii, wamepumzika kambini. Mmeona mazingira ya kambi, nitaomba mrekodi mkitoka hapa msisahau. Mazingira ya kambi ni mazuri, wachezaji wamepumzika, sisi wenyewe viongozi tupo tumepumzika, kazi zinaendelea.
Tumeshuhudia mwitikio mchache wa mashabiki wa Kagera Sugar kwenye baadhi ya michezo. Zungumza nao kuelekea katika mchezo wa hapo kesho na watarajie nini kutoka kwenu?
Sisi tunafahamu mashabiki wetu ni watu ambao wanatuunga mkono katika kila hali. Licha kwamba tunapitia katika msimu ambao sio mzuri sana kwetu, lakini tunaamini siku za usoni tutaenda kufanya vizuri, lakini wamekuwa wapo pamoja na sisi, wanatuunga mkono, tukiwaita kwenye vikao wanakuja, tukiomba mawazo yao na mchango wao wanajitoa. Kwa mimi ni wasihi wasituchoke, hii ni hali tu ambayo inapita na wenyewe wanafahamu kwamba Kagera Sugar sio klabu ambayo inatetereka kirahisi. Ni hali tu tunapita, inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia tutakuja kukaa sawa na sio mbali sana tutakaa sawa. Sisi wote tunaamini hivyo. Kwa hiyo kesho wajitokeze kwa wingi, waje pale washangilie chama na watu wote ambao wana element za kutusapoti wanakaribishwa. Karibishwa. Kaitaba ni njema kabisa, atakaye na aje bwana.
Kwamba mnawakaribisha pia wengine ambao wanachengechenge za
Wakaribisha. Na moja kati ya kitu kama kwenye ukuta pale, ukifika kwenye bango kubwa kwa pembeni pale kuna mzee mmoja, kesho ukifika kama utaweza kumtafuta, na msemo mmoja maarufu sana anakuambia, Kaitaba usije na matokeo yako utanuna. Umeelewa? Kwa hiyo kesho waje watu washangilie mpira, waangalie burudani ya soka, lakini ni wasii tu mashabiki wasije na matokeo yao, watanuna.
Asante sana.
Sawa. Nashukuru sana ndugu zangu.